Na tuanze kwa taarifa hii ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Tabora kumaliza tatizo la maji linalowakabili kupitia mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Dr. Magufuli ametoa ahadi hiyo katika mkutano wake wa kampeni wilayani Urambo mkoani Tabora, ambapo amewahakikishia wananchi tatizo la maji mkoani humo litakuwa ndoto kupitia mradi huo unaotoa maji kwenye Ziwa Victoria hadi mkoani Tabora.
Sisi mlipotupa miaka 5 tulianza kufanya maandalizi ya miradi mikubwa ya maji katika mkoa wa Tabora. Bahati nzuri ndugu zangu, tumetumia matrilioni ya fedha. Maji tumefanikiwa kuyafikisha Tabora, makao makuu ya mkoa wa Tabora. Ukishafikisha makao makuu, kusambaza ni rahisi. Ukishapata mke, watoto ni rahisi kuwapata. Urambo oye! Huwezi ukapata watoto kwanza kabla ya mke. Na ndiyo maana tulianza kupeleka maji ya kutosha, yamefika. Na inawezekana tukipata muda naweza kwenda kuufungua mradi ule. Ulikuwa umefikia asilimia kama 99. Inawezekana umeshafika asilimia 100. Na katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi, mradi wa kupeleka maji mara mkishamaliza kutuchagua, kuteremsha kutoka Tabora mjini kuja Urambo tutaufanya. Na nataka niseme kwa dhati kabisa hapa, nataka wananchi wa hapa Urambo muoge maji ya Ziwa Victoria, lakini nataka watu wafaidi matunda ya kweli ya Chama cha Mapinduzi. Na kutokana na hilo nikasema mradi ukishamalizika Urambo tutaupeleka na Kaliua, kwa sababu nina matumaini mwaka huu Kaliua hawatafanya makosa ambao wameyafanya kwa miaka 5 iliyopita.
Dr. Magufuli pia amesisitiza kuwa ataendelea kudumisha amani nchini kwani hakuna maendeleo yanayopatikana bila amani.
Ninawaombeni ndugu zangu wa Urambo, tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Lakini swala muhimu sana, ninyi ni mashahidi ndugu zangu wa Urambo na Tabora, hata swala la amani na utulivu. Usipokuwa na amani, hata ndani ya nyumba yako utaogopa kuingia. Usipokuwa na amani na utulivu, hata shambani hutaenda. Usipokuwa na amani na utulivu, hata kanisani au msikitini huwezi ukaingia. Usipokuwa na amani na utulivu, maisha ni magumu sana. Huwezi ukajenga viwanda, huwezi ukajenga barabara, huwezi ukafanya chochote. Ninyi ni mashahidi. Tangu miaka ya nyuma, mkoa huu wa Tabora umekuwa maeneo ya kukimbilia watu ambao wameshindwa kujenga amani katika nchi zao. Najua wengine wako hapa ambao wameshakuwa Watanzania. Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni swala kubwa sana katika maisha ya mtu yoyote.